Series na ndani ya studio zetu tuko naye Marion Watswenje. Karibu sana Marion, tunataka kusikia tu story yako. Karibia tu microphone hapo Marion, usiogope, usiogope. Karibu sana ndani ya Survivor Series. So kwanza kabisa Marion, tuanzie na hapo tu. Marion ni nani, anatoka wapi? Tuanze na hapo.
Naitwa Marion Watswenje, natoka maeneo ya Western, Malava Kabras.
Malava Kabras.
Yeah.
Melelewa Western?
Nimelelewa Western, nimesoma Western.
Familia ya watu wangapi?
Familia ya watoto watatu nikiwa mtoto wa mwisho.
So story yako ni gani exactly Marion? Tunataka kusikia story yako. Manake unasema alichukua maradhi. Tunataka kusikia story yako Marion.
Story yangu ni about marriage. Nikiwa niko katika shule, nilikuja nikapata ujauzito. Hiyo ujauzito nikatoroka nyumbani, nikakuja Nairobi. Kufika Nairobi nikajifungua, nikapatana na jamaa mmoja nikiwa stage. Wakati nilipatana na jamaa mmoja nikiwa stage, akaniambia natafuta mtu wa kuishi na yeye. Ile nyakati ile sasa huko tu nikakubali, amjuani, amjatembeleanana. Tukaenda na huyo mjamaa tukaanza kuishi vizuri, nikapata ujauzito ingine ya pili. Kupata ujauzito ingine ya pili, mtoto akiwa miezi 8, jamaa akaanza kubadilika. Jamaa akianza kubadilika badilika hivyo, nikakuja nikajifungua. Nikiwa nimejifungua niko hospitali, nikampigia simu, alikuja, akafurahia, akanilipia pikipiki, nikatoka kwenye hospitali nikaenda mpaka kwa nyumba. Kuanzia hapo sasa, mtoto akiwa na wiki 2 ndio masaibu yalianza. Masaibu yalianza, ukiomba pesa ya pamba ya matumizi, anakwambia amka asubuhi usimame hapo nje. Wanawake huwa wanapita hapo nje asubuhi wengi sana. Sasa sikuwa na ile akili nifikiria kwa nini ameniambia hivyo, nikaamuka. Nikasimama. Ukweli niliona wanawake wengi sana na vibeti wakienda job. So kuna jamaa mmoja alikuwa na kahoteli hapo, nikamuuliza naweza kuja nikuoshange tu vyombo kufagia hapo nje, akaniambia sawa. Hiyo wakati mtoto ako na wiki 2. Nikaanza kazi hivyo hivyo. Sasa jamaa anakuja patikani, arudi asirudi, hivyo ndio masaibu ilianza. Tukaanza kuishi sasa ile maisha mzuri kidogo mbaya kidogo, mzuri kidogo mbaya kidogo. Mtoto akakuja akifika miezi 5 akakuwa na shida ya mkojo. Kuwa na shida ya mkojo kwa sikuwa najua ni nini, akisusu analia analia sana. Sasa wakati nilikuja nikapeleka hospitali, wanampatia amoxicillin, Septrin, amoxicillin, Septrin. Wakati sasa akalikuja kakalemewa, ikafura na mbele ikafungana, so haezi susu.
Mtoto wako sasa huyo?
Yeah.
Oh, okay.
Wa huyu mjamaa sasa wa kwanza.
Oh. Wako ngapi kwani?
Sasa nilikuwa nimezaa ule wa kwanza. Sasa kwa huyu wa jamaa huyu ndio wa kwanza.
Huyu mwenye mlipatana Nairobi sasa.
Yeah.
Aha.
Huyo sasa.
So yeye akawa ni wa pili sasa.
Sasa huyo ni wa pili kwangu.
Yeah.
Kwake ni wa kwanza.
Lakini kwake ni wa kwanza. Yeah, I get the story.
Sasa hapo ndio masaibu ilianza kwa mtoto, akakuwa na shida ya mkojo, haezi susu. Nikakuja nikalazwa Kiambu. Kulazwa Kiambu wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu hajaonekana. Nikampigia simu nikamuuliza, unajua tuko hosi? Akaniuliza, unajua kwetu? Nilikuonyesha kwetu. Huo mtoto akikufa utampeleka kwetu uzike.
Ala?
So hapo ndio masaibu sasa ikaanza kunigonga kunigonga. Nikakuja sasa, huu mtoto amemaliza miezi 2, sina pesa ya dawa, sina bill, ikabidi nihepe hosi.
So hii ilikuwa hospitali gani Marion?
Kiambu.
Kiambu. Na series, na kama tulivyokueleza ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye dada yetu Marion Watswenye.
Kutoka maeneo ya Western Kenya, na anatuelezea tu baadhi ya masaibu ambayo amepitia wakati ambapo amejifungua na all that, lakini tunasema usisahau pia kwenye kudaka mamili, paybill number tumesema ni 440 440, that is the paybill number. Account name unaweka neno Maisha, amount tumesema unacheza na ka 20, ka 30, ka 40, ka 50, ka 100, all the way kwenda mpaka 2000 bob kwenye kudaka mamili. Ziko breakfast ambazo nazitoa, so make sure wewe pia utakuwa mmoja wa wale ambao tunawapatia breakfast katika upande wa kudaka mamili. Paybill number ikiwa ni 440 440, that is the paybill number. Kumbuka it's a Thursday, make sure Thursday hii unaramba kakitu hapo. Hello, good morning.
Morning, how are you?
It's fine, thank you. Anaitwa Darius Mbogo.
Hey,
Naona umechangamka kwenye kudaka mamili.
Ni kweli.
Umewekeza na ngapi, Darius Mbogo?
Niliwekeza, nilianza na 40, ka nini 50, alafu 60.
Si nikupatie breakfast ya 2000?
Asante, nitashukuru tena sana.
Congratulations my brother, tuko mbele pamoja. Hii ni kudaka mamili. Paybill number tumesema it's simple, it's easier. All you have to do pale kwenye paybill number unaweka tu pale 440 440, that is the paybill number. Account name unaweka neno Maisha, amount tumesema unacheza tu na ka 20, ka 30, ka 40, ka 100. Draw itakuwa ina run in the next 20 minutes, lakini kumbuka hiyo draw ikikubali ile ambayo utakuwa umewekeza, kama ni 20 multiply that by 5000, unajua ni laki nzima. Kama ni 30 by 5000, that is 150. So wekeza tu hapo kwenye upande wa kudaka mamili, draw itakuwa ina run in a few. Lakini right about now turudi kwenye Survivor Series, na kama ulivyosikia tuko naye our sister Marion Watswenje. So Marion, umelazwa Kiambu na uko na mtoto wa pili wako ambaye yule bwana mwingine ni mtoto wake wa kwanza.
Yeah.
Ukakaa Kiambu for how long?
Miezi 2.
Ukakaa hospitali kwa miezi 2 na akawa haji ile hospitali.
Hajawahi kuja.
Baada ya miezi 2?
Kwa hii miezi 2 sina pesa. Ukiwa Kiambu hiyo wakati tulikuwa huko ulikuwa ukinunua dawa ndio unatibiwa. Lakini kama haununui dawa ushughulikiwi. So nikaenda nikaongea na soja, tukaongea sasa nikapiga akili. Nishaambiwa huyu mtoto akikufa najua kwao nipeleke nizike. Nikaanza kujiuliza sasa akikufa nitatoa wapi pesa ya kumzika huku?
Hata ya kusafirisha tu mwili tu.
Sina. Sasa wakati niliongea na soja akanipatia do. Nikaekelea hapa mtoto cause kalikuwa kamekonda kameisha kabisa. Sasa mimi nikahepa hosi, ilikuwa saa 9 jioni. Nikihepa hosi nilienda mpaka Western.
Kwenu sasa Western?
Mtoto ya.
Ah, okay.
Wakamhudumia, wakamsaidia, akapona. After hiyo kupona niko kwa my sister. My sister wakati aliona kama anza kusikia vizuri, akauza kuku. Akaniambia hapa ukai. Sasa nikawa nimefurahia at least mtu hapa hivi naweza kaa niko na amani, naweza ku. My sister aliuza kuku 2 jioni akanipatia fare.
Uende wapi sasa jamani?
Nirudi tena. Sasa kurudi kufika Nairobi kwa nyumba huyu mjamaa. Landlord ametoa mabati aside ya kitanda. Na kunanyesha.
Landlord
ametoa mabati aside ya kitanda Yeah.
kwenye nyumba ambayo ulikuwa unaishi? Hiyo ilikuwa hii ya Nairobi sasa.
Yeah.
Uliporudi?
Na kunanyesha.
Yeah.
Sasa wakati nilirudi na kunanyesha.
Ni wapi huko?
Mathare.
Mathare, okay.
Sasa nikakaa nikapigia mchungaji simu nikamwongelesha. Nashukuru Mungu sana mchungaji wangu alinishika sana. Alinishika mkono sana. Nikampigia simu. Wakati nilimpigia simu akaniambia hapo mahali huwezi kaa hapo na mtoto. Akaniambia kuja ukae kwa store ya church. Ikifika Sunday tuongee na washirika kuona kama tunaweza kurendia nyo. Mjamaa alitoroka.
Nani?
Alioleka.
Ha?
Nikiwa Kiambu mjamaa alioleka.
Alioleka haswa?
Alibeba nguo akaenda kuishi kwa nyumba ya mwanamke.
Ah, okay.
Sasa after hapo nikatafutiwa nyumba na mchungaji.
Hiyo ndo naita kuoleka jamani, ni Marion, eh?
Yeah.
Okay.
So nikiwa hapo nikatafutiwa nyumba na mchungaji, nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili.
Yeah.
Cause niko na tamaa ya ndoa sana. Akarudi tena. Akanipombeleza, akanipombeleza. So nikaona kama amechange.
Ukakubali. Kwani kule kuliendaje huku kwingine?
Huko sasa wakati pesa iliisha, alianza kutumiwa vibaya. Sasa wakati alianza kutumiwa ile vibaya, nikamkaribisha tena. Tukakaa tena, akajifanya ni mzuri. Sasa akakuja akachange ile wazi. Sasa wakati alikuja kuchange, akaniamsha saa 8 usiku. Akaniuliza, nilikuulizanga kitu. Nikamuuliza kama nini? Akaniuliza, unaonanga kwa maisha yako yote ni lazima mimi na wewe tuishi?
No.
Sasa nikashindwa hii swali nitaijibu aje? Akaniuliza tena, ni lazima mimi na wewe tuishi pamoja? Na hiyo nyumba yenye ananiuliza ni yangu. Ni ile ya church. Sasa niko na tamaa ya ndoa, navumilia tu, navumilia tu, navumilia tu. Sasa mjamaa akaanza kulala na kisu. Akilala usiku, hii mbao ya kitanda hapa mwisho ya mattress, ameweka hapo kisu, hapa nyundo. Sasa usiku moja akaniamsha, akaniambia amuka. Sasa wakati huu mtoto alikuwa mgonjwa, amepona susu, lakini ako na shida ingine pia na hatujui ya miguu. So akawa anakonjeka nini hizi joints. Sasa zikifika mahali zinaachana, kanaumwa, haezi simama, haezi tembea. So na mimi sikielewi. Sielewi nini namfaa. So nikafikiria ile ugonjwa bado ijaisha ndani. Sasa mjamaa akaniamsha usiku. Akishaniamsha usiku, akaniambia nataka useme maombi yako ya mwisho. Hiyo ni saa 8 usiku. Maombi ya mwisho.
Na unajua analala na kisu hapo karibu.
Sasa hii kisu sikuwa nimeionanga.
Kai.
Sasa wakati nilitoanisha shuka ikaanguka chini. Nikaanza kujiuliza ni mtoto alileta huku ama ni nani alileta? Sikuwa na ile akili ni yeye. Sasa hiyo usiku ndio akaniambia maneno ni mawili. Nikuue na huu mtoto ama uende utupe huu mtoto. Sasa nikafikiria nikufe, nitupe huu mtoto. Nikakubali vile anataka. Sasa usiku moja, sasa mimi nilikubali tutupe huu mtoto, lakini ndani ya roho yangu wakati ataniambia nitupe huu mtoto, hivyo ndio nikatokanga nikia.
Ulikubali gani?
Sasa kumbe mjamaa amepanga dili yake ni ya usiku. Hiyo siku ingine hiyo tena ikifika saa 8 usiku tena akaniamsha. Tukaamuka na mtoto. Tukaanza kutembea, tukienda tukienda tukienda, tukafika kwa siwe jingine. Kufika hapo akaniambia hapa ndio nitawaua, niwatupe ndani ya hii mtoni na nijue ama nipotee. Sasa mimi nikaambia Mungu simama. Nikaambia Mungu, wewe Mungu simama tu. Sasa kulikuwa na traffic hiyo usiku. Sasa traffic usiku wakitokelezea huko wakatuuliza mnaenda wapi? Akajibu haraka usi. Nikaponea hiyo ifo, nikaponea kabisa, kumbe bado. Bado. Sasa ikafika mahali sasa ikakuwa wazi. Akakuja akachukua rafiki yangu mama akamuoa. Kwa huyu rafiki yangu sasa,
Na huyu rafiki yako alikuwa anajua huyu ni mtu wako?
rafiki yangu hata ile wakati nilikuwa nikienda kwao ushago, hata kabla nifike Kandrobas ashaingia kwangu already.
Yeah.
So
Alikuja kwa hii nyumba yako yenye ulikodishwa na kanisa?
alikuwa akilala hapo.
No. Aje sasa.
Sasa masaibu nikaona imekuwa mingi, imekuwa mingi. Sasa hiyo wakati mjamaa tena hiyo nyumba, wakati mchungaji alisikia ako hapo ndani, akaiacha alipi sasa. Sasa huyu mjamaa akaanza kuilipa kuilipa, akafika mahali tena akatoroka tena. Akaenda tena akaoleka. Kuoleka sasa akakaa huko, kumbe niko na ujauzito ingine tena ya tatu yake.
Yake.
Sasa wakati alipigiwa na landlord simu akamuuliza pesa ya rent, akamuuliza, "Unanionanga ndani ya hiyo plot? Nilihama kitambo." Sasa wakati aliambiwa hivyo, niko ujauzito, sina kazi, niko tu sasa, stress zikakuwa mingi, nikakuja nikagonjeka, pressure, ulcers, yani mambo zikakuwa tu mingi, niko na shida, ukiambia watu wa ukoo yani hata hawakutaki. Sasa niko na ile haja ya ndoa sana. Nikijifungua huu mtoto wa tatu huyu, akarudi mtoto akiwa na wiki. Kurudi mtoto akiwa na wiki, sasa mi nikafurahia mwanaume amerudi, tujenge mai. Sasa hapo ndio masaibu ilianzia tena. Ikifika saa 12 jioni, kama hamjakula hamtalala hiyo nyumba. Ni kukimbizwa na kisu kila wakati, kila saa, kila wakati, kila saa, kila wakati. Sasa ikafika mahali nikaambia pastor, akanipea washirika, akanipea mzee wa church, wamama wa church na wazee wawili, tukafika ndani ya ploti. Kumbe amepanga na jirani, neighbor. Tukiingia tu hivi ndani ya ploti akatoa nyaunyau. Tulichapwa.
Alichapa waumini wote wa kanisa.
Tulichapwa.
Oh my God.
Tulichapwa.
Marion, at what point ilifika ukaona kwamba enough is enough? Because clearly ulikuwa in a toxic, very toxic relationship.
Sasa ndio ifike mahali nisikie sasa nimefika mwisho. Ilifika mahali sasa siku ya mwisho, nikiamuka ameshika kisu. Ameinua juu. Hapo ndio nilijua maisha yangu imeenda. Hapo ndio nilijua hii ndio final. Na hiyo usiku sasa, hiyo usiku yenye alikuwa ameshika kisu, hiyo wakati nilitorokeanga ndani ya choo. Kutorokea ndani ya choo, nikaambia Mungu, nilichukua ule wangu. Nikaambia Mungu auwe hawa wake sasa. Wakati nilitoroka nikaenda kwa my uncle. Kufika huko tukakuja police station, tukaandikisha hiyo OB. Tukaenda paka aya, wakati tulichukua hiyo OB tukatumwa kwa chief kwanza. Akaambia chief, si lazima niishi na huyu msichana, anaweza toka aende. Hapo ndio nilijua sasa maisha imefika ukuta, maisha imefika mwisho. Cause drama imekuwa mingi. Mnateseka, si njaa, kulala njaa, kukimbizwa kila siku, mmeshindianga kulala kwa wenyewe kwa wenyewe kila time. Sasa kitu ilifanya, aliniambia akirudi jioni asinikute. Akaandika paka barua, akaniambia akirudi jioni asinipate. So hapo ndio nilijua kweli sitakikani ndani ya ndoa. Hapo ndio nilitoka, nikaenda nikakaa na mchungaji, akanitafutia pesa ya rent.
Uka walk out.
Hivyo ndio nilianzanga life. Mtoto ni mgonjwa, we ni mgonjwa. Hivyo tu.
Ukang'ang'ana peke yako mpaka sasa.
Yeah.
So saizi unaishi wapi?
Sai naishi Dandora.
Baada ya kuhama kutoka kwa huyu mwanaume.
Yeah.
So ukaamua kwenda Dandora. So saizi unaishi Dandora. Kuna shughuli yote ambayo unafanya Dandora?
Sina kazi, ni vibarua tu za kufulia watu nguo. Nyumba yenye naishi pia inanyesha mvua, so hakuna school fees, kukula pia ni shida.
Pole sana Marion, pole sana, pole sana kwa yale ambayo umepitia. So kama kuna mtu pale nje angependa kusaidia kwa njia moja au nyingine Marion, probably kama ni nafasi ya kazi au angependa kulipa rent, unalipa ngapi by the way?
2,000.
Unalipa 2,000.
Na nyumba yenyewe pia inanyesha mvua. So si ile nyumba ile mzuri.
Tutajaribu kucome through kwa njia moja au nyingine, lakini kama kuna mtu anakusikiliza pale nje labda angependa ku come through, either ni kwa rent, ku come through either ni kwa nafasi ya kazi, lakini I hope this time round akirudi hautamwonea huruma tena useme wacha turudiane tena.
Hiyo miaka ni mingi, ningekuwa wa kurudi ama wa kurudi, ningekuwa nishampatie hizo chances. But
No, umeamua you're not going back.
Hakuna.
Haurudi tena?
Sirudi tena.
Alright, so tupatie namba yako ya simu, Marion, kwa wale ambao wangependa kukufikia ama ku reach out.
Namba yangu ya simu ni 0721 69
0721 69 0721 69 83 39, 0721 63
83 39. 07 21 69 83 39.
21 69 8339 ndo nambari ya Marion hiyo, kama ungependa kufikia ama ungependa kuzungumza naye kwa njia moja au nyingine, that is the number you can come through. Either ni kaa nafasi ya kazi gani labda ambayo ungependa kufanya, ama kama kuna mtu ako na kazi pale nje, kazi gani, Marion, unaweza kufanya?
Ningependa kufungua biashara 'cause nimefulia watu sana.
So sahii ni kazi za kufuafua tu. So kama kuna biashara mtu labda angejaribu kukuanzishia au labda kama kuna mtu labda ako na nafasi yake ya kazi mahali anaweza kushirikiana na wewe, Marion, sio?
Yeah.
Pole sana kwa wale ambao umepitia, Marion, and God is with.
Asante.
Bado umeshikilia kanisa ama uliacha?
Sijaacha kanisa.
Hujaacha. Mchungaji bado yuko?
Mchungaji wangu wako ananipenda sana.
Alright. Pole sana, Marion. Marion Watwenje, pole sana kwa wale ambao umepitia. Na tutazidi kuengage na tutaona vile we can come through, angalau kusaidiana kwa njia moja au nyingine, sio?
Yes.
Keep the faith alive, Marion, eh?
Amen.
Si give up, eh? I hope hauna hiyo urge ya ndoa tena.
Sina hata appetite.
Una appetite. Mungu ataleta njia, au sio?
Amen.
20.